CBC kakoma mapema we, kajitolea muhanga kwa ajili ya dadake. Umaskini we mbona malkia, mimi sio malaya, sema tu sina namna.
Mama, Vipi sasa?
Poa. Kuhusu nini?
Ombi langu.
Wasumbuliwa na upiro, si ndio?
Hapana.
Hapana nini?
Kumbuka nakupenda.
Wazanilipia karo ya shule?
Hapana.
Wazanisimamia chakula?
Hapana.
Funga ile siku lako nipate wengine.
Fikiri kabla hujachukua hatua, kesho huja na gharama zake. Linda ndoto zako, linda maisha yako. Maamuzi mema ndio ushindi wa kweli. Wapo wanaobeba lawama kimya, wapo wanaolia bila sauti, lakini kila changamoto ina somo na kila anguko lina mwanzo mpya. Vijana wenzangu, tusijidanganye, mapenzi peke yake hayatoshi.
Habari ya asubuhi mwanangu.
Salama, nikusaidieje mama?
Mama, nilikuwa naomba kazi.
Kazi gani hiyo?
Kazi ya kuosha nguo.
Oh, kumbe. Basi acha nikutolee zilizopo ndani, maana wewe anayetusaidia kuwa leo hajatokea.
Sawa mwanangu, nitashukuru.
Asa.
Wacha nikungojee.
MalkiaWaCBC.
Vipi mama, umemaliza? Maana mimi saa hii ndo nilikuwa nataka kutoka.
Ndiyo mama, nimeshamaliza.
Oh, ni shilingi ngapi?
300 tu kwa wewe.
Kwa sasa sina hiyo 300, niko na 200 tu peke yake.
Ni sawa mwanangu, wewe nipe hiyo 200. Hakuna shida, sio sawa na kuzunguka mchana mzima alafu ukose hata kazi. Nashukuru sana mwanangu, Mungu akubariki.
Karibu mama.
Ukiwa na kazi nyingine usisite kuniita.
MalkiaWaCBC
Sawa, karibu.
Kakoma mapema we, kajitolee muhanga kwa ajili ya dadake.
Dada, vipi chakula leo?
Hapa hamna chakula, kama tu tutashinda njaa.
Wa? Sasa unaoneleaje tukaenda kwa kina Dama tutasaidika huko juu.
Damole malaya.
Sasa dada, unatukana mkunga?
Sio hivyo, lakini tabia zake na wala sizipendi.
Nikuulize, ashalala njaa kwa damu?
Hapana.
Sasa wewe chagua, utaenda utabaki njaa yako.
MalkiaWaCBC kakoma mapema we, kajitolee muhanga kwa ajili ya dadake. Umaskini we mbona malkia. Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna.
Kaka, mbona uko doni hivi?
Nimekataliwa.
Ni Malkia?
Ndio.
Kwa huko wenyewe ndo hao. Tena za kumtia mimba.
Kwa hiyo maana wewe una mimba?
Sijasema ndo hivyo. Ngoja nimsuke suke.
Ndio hao wanakuja.
Twende nao daini.
MalkiaWaCBC kakoma mapema we, Kajitolee muanga.
Kunaweza kuwa na kazi ndogo ndogo huko kwenu.
Kama gani?
Kufuafua hivi.
Ziko.
Na wao mwalipaje?
Kama 200.
Mimi nitakupatia 500 ukinifulia.
Sawa, kesho njooni mje mtufulie mwenyewe soko. Chakula tayari.
Malkia wa CBC kakomaa mapema we, kajitolee muanga kwa ajili ya dadake. Umaskini we mbona malkia? Mimi sio malaya, sema tu sina namna.
Ipo wapi pesa mtihani?
Twaleta mande.
Mande, mimi simafahamu kwamba Mande ndio mtihani wenyewe.
Taleta mande mwalimu.
Hapana. Sawa, salama. Unaweza ukaenda. Malkia subiri.
Mimi sio malaya, sema tu sina namna.
Malkia, vipi sasa?
Mimi mwanzo naomba kuuliza swali moja tu. Utanisaidia kwa lipi?
Kwani wataka nini?
Cha kwanza, kuhusu pesa ya mtihani hapa shule, mimi na dada yangu hatulipi kuanzia leo. Na cha pili, kuhusu chakula. Tukikosa chakula cha mchana, tugharamikiwe.
Na jambo dogo sana hilo. Na vipi kuhusu mimi?
Kwani unataka nini?
Songea.
Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina.
Hivi dada, kuulize, hizo pesa unazitoa wapi?
Sikia dada, kule baharini wavuvi hutumia chambo ili kunasa samaki.
Sawa.
Na siku zote maskini ni kama kunguni, akishang'ata si rahisi kuachilia. Sasa usiulize pesa zinakotoka, wewe kula hela.
Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu
Hivi mama, kwa nini siku hizi hutuulizi tena masuala ya shuleni?
Hai, mwanangu, sasa umuhimu wa kuuliza hapo hata ni nini?
Mama, wewe ulipi pesa, sisi kule shule hatufukuzwi. Hata hutaki kujua kinachoendelea.
Sasa mwanangu, huu sasa ni muhula wa tatu na hali yangu wewe unaijua fika. Sijalipa hata shilingi moja, na wakati mimi sioni mkifukuzwa.
Na kwa nini hutaki kujua kinachoendelea?
Mwanangu, mimi hata siulizi, manake naona hamfukuzwi, ila anayefanya jukumu langu, wacha Mungu tu amuongezee. Ni sawa?
Malkia wa CBC kakoma mapema we, kajitolea muhanga kwa ajili ya dadake. Umaskini we mbona malkia.
Hivi na maana Malkia ana tabia kama zako?
Kwa hiyo
Mimi sio malaya, sema tu.
Hivi pia ni sawa kweli?
unakumbuka chenye Malkia alikuomba?
Kumbuka nakupenda.
Wazanilipia karo shule?
Hapana.
Wazanisimamia chakula?
Hapana.
Funga ile siku lako nipate wengine.
Ndiyo.
Unaweza kumsaidia Malkia mahitaji yako hapo? Ukiangalia hivi Malkia ni fala. Sasa basi, achana na Malkia tena ukome.
Maamuzi ya dakika moja yaweza kubadili.
Mingi. Tusidharau ushauri wa wazazi, maisha si mchezo wa kubahatisha. Fikiri kabla hujachukua hatua, kesho huja na gharama zake. Linda ndoto zako, linda maisha yako, maamuzi mema ndiyo ushindi wa kweli. Wapo wanaobeba lawama kimya, wapo wanaolia bila sauti, lakini kila changamoto ina somo na kila anguko lina mwanzo mpya. Vijana wenzangu, tusijidanganye, mapenzi pekee yake hayatoshi.
Kulikoni mama, kwema?
Kwema, niambie wewe.
Hamna.
Vipi shuleni ni kwema?
Shuleni kwema mama, si unajua ukijishughulisha na kazi zako ndogo ndogo na mimi najiongeza nafua, nasuka.
Ni ya kweli hayo unayoambia mwanangu?
Ndiyo mama, mengine ya uongo.
Mwanangu, mficha maradhi kifo humuondoa.
Kuna lolote mama.
Haya, ni sawa.
Haya, naondoka.
Sawa, wasalimie.
Fikiri kabla hujachukua hatua, usikubali ndoto zako zipotee. Kila siku ni nafasi ya kuanza upya. Funzo la leo liwe mwanga wa kesho.
Malkia, vipi?
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Na maana humu tena?
Siumi, sawa.
Lakini nafahamu kwamba kutoa mimba ni hatari.
Ndiyo, nafahamu, ila na wewe unaonaje ukanioa ili dadangu endelee na masomo?
Hapana. Unajua wewe bado ni mdogo na pia wewe ni mwanafunzi. Vile vile ukizingatia wewe na dada yako wewe ndio bright. So ndio ufikirie.
Malkia wa CBC kakomaa mapema we, kajitolee mwanga kwa ajili ya dadake. Umaskini we mbona Malkia,
Yaani ukaamua kuniacha mimi kisa yule mzee?
Sio hivyo.
Ila
Niliamua kuchukua uamuzi huu si kwa faida yangu tu, ila kwa familia yangu.
unajitoa kwao.
Ndio maanake.
Malkia, Malkia.
mbona Malkia? Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna.
Samahani dada, naweza kuketi? Hivi Malkia ni malaya ama kuna boyfriend mwenye ako na hela?
Malkia ni dadako, waweza ukamuuliza.
Mbona Malkia? Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna.
Hivi wewe unafanya nini hapa?
Kijana alitamani kujenga maisha, lakini ujana ukamletea mtihani.
Yaani unamwona Letpam ni mpenzi wangu.
Eti unasemaje? Ni mpenzi wangu. Anakupa nini yule kijana?
Yaani wewe malaya, huwezaje niulize swali kama hili?
Mbona Malkia?
Yaani sikia ngwambie, siku nyingine ukijaribu kuinua mkono wako na kunichapa mikofi, unajua mimi.
Hivi nikuulize, Unakosa nini wewe pale nyumbani?
Malkia, vipi sasa?
Mimi mwanzo naomba nikuulize swali moja tu. Utanisaidia kwa lipi?
Kwani wataka nini?
Cha kwanza, kuhusu pesa ya mtihani hapa shule, mimi na dada yangu hatulipi kuanzia leo. Na cha pili, kuhusu chakula. Tukikosa chakula cha mchana, gharamikiwa.
Mbona jambo dogo sana hilo. Na vipi kuhusu mimi?
Kwani unataka nini?
Songea.
Na nilitaka wewe usome, ndo manake.
Na maana humu tena?
Siumi, sawa.
Lakini nafahamu kwamba kutoa mimba ni hatari.
Ndio, nafahamu. Ila na wewe unaonaje ukanioa ili dada yangu ndio masomo?
Hapana. Unajua wewe bado ni mdogo. Na pia wewe ni mwanafunzi. Vile vile ukizingatia wewe na dada yako wewe ndio bright.
Ona Malkia,
Asante kwa kunitambulia.
Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio malaya, sema tu sina namna. Mimi sio